ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما طال.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، جاء بشريعة كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، فمن استمسك بها عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنها تخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أرسلت داعية إلى الرحمن ودعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karibu tena kwa mara nyingine tena katika halaka nyingine tena. Bila ya shaka una hamu sasa ya kutaka kujua na kusikia nini maana ya sahabiyun au as-sahaba. As-sahabiyu huwa man raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa amana bihi wa mata ala dhalik, ay ala al-islam wal iman. Sahaba maana yake ni mtu ambaye amemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam walau hata siku moja, walau hata risali moja. Amemuona Mtume hiyo moja, akamwamini Mtume hiyo ya pili, na akafa na imani ya Kiislamu hiyo ya tatu. Hizi ni sifa tatu ambazo atakayekuwa nazo huyo anaitwa ni sahaba. Mtu aliyemuona Mtume, akamwamini Mtume, akafa na imani ile ya Kiislamu, hali ya kuwa anasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, huyo ni sahaba. Na walikwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wamemwamini Mtume, wamekufa na imani ya Kiislamu, lakini hawajamuona Mtume. Huyo anaitwa nani kisharia? Huyo anaitwa mukhadrim. Mukhadrim maana yake ni mtu ambaye hakumuona Mtume, ameishi na Mtume zama moja, karne moja, na amemwamini Mtume, amepata ujumbe wa Mtume na kaupokea na akawa Muislamu na akafa na Uislamu. Kilichompungukia moja tu, hakumuona Mtume. Na bali walikuwepo na masahaba ambao wamemuona Mtume mara moja tu katika maisha yao, hawakumuona tena. Baada ya kuja kusilimu kwake na kupokea Uislamu, Na kurudi katika vijiji vyao na nchi zao, na Mtume akawapelekea walimu wa kwenda kuwafundisha. Hawakuonana tena mpaka walipokufa. Yule anaitwa ni sahabiyun kwa sababu kamuona Mtume mara moja. Ama huyu ambaye kamwamini Mtume akafa na imani ya Kiislamu, hakumwona Mtume, haitwi sahabi, bali anaitwa mukhadrim, kama alivyokuwa mfalme wa Habash An-Najashi. Hakumwona Mtume, lakini Mtume alimtumia ujumbe ukiongozwa na Jaafar ibn Abi Talib na mtoto wa Mtume Muhammad Ruqayya bintu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ma'ahuma ma yuqaribu al-mi'ata min as-sahaba. Wakati walikuwa wana takriban sahaba 100 wakakimbilia Ethiopia Habasha. Mtume akasema nendeni Ethiopia Habasha, mtakutana na mfalme ambaye hakubali dhulma. Wakati Uislamu bado ulikuwa ndo mchanga kabisa na masahaba walikuwa wanapigwa na kuonewa kila kona. Yule mfalme wa Habasha alipoelezewa Uislamu akasilimu, akamkubali Mtume Muhammad, nchi nzima ikabadilika ikawa ya Kiislamu, lakini hakumuona Mtume. Ndio maana haitwi sahabi bali anaitwa mukhadrim. Ndugu zangu watazamaji, haulai sahaba alladhina rabbahum Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hawa masahaba ambao amewalea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lianna nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wasallam rabba fakana ni'mal murabbi, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelea akawa mlezi bora. Alladhina takharraju min jami'ati Muhammad sallallahu alayhi wasallam kanu kamithlina, kanu bashar walakinnahum laysu kakulli albashar. Hawa walikuwa ni wanadamu tu kama mimi na wewe, lakini ukiwatazama sio kama wanadamu wote. Walikuwa ni watukufu kuliko hata malaika, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah jalla fi ulah amewasifu katika sehemu mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratu Muhammad Allah anasemaje? Anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu ay sahaba, na wale ambao wako pamoja naye, wako pamoja naye Mtume Muhammad, masahaba na wanafunzi wake. Ashiddau ala alkuffari, wao ni wakali wakakamavu mbele ya makafiri na kwa makafiri. Ruhamau bainahum, wao kwa wao wanahurumiana. Lakina maa alasaf alshadid fi asrina hadha nahnu asbahna nakhtalif bisahaba ونختلف عن الصحابة. Sisi zama hizi tumekuwa tuna ikhtilafiana na masahaba. As-sahaba yaqulu al-Mawla jalla fi ulah anhum ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum, bal nahnu illa man rahima Allah fi asrina hadha aktharuna ashiddau ala al-muslimina ruhamau bilkafirin. Bali sisi zama hizi tumekuwa wakali kwa Waislamu wenzetu na wapole na tuna huruma kwa makafiri. Yani kaannana qallabna alaya, Kana kwamba sisi tumeigeuza ile aya, uhalisia wake tumeuondoa sisi. Al-Imamu Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah wa rahima jamia al-ulama ametaja katika kitabu chake katika suratu Al-Hashri, ametaja katika vita vya Yarmouk, baada ya vita kuisha. Kawaida vita vikishakwisha, pande zote mbili lazima watapatikana waliokufa, lazima watapatikana waliopona, lazima watapatikana walioumia, waliojeruhiwa, majaraha. Ametokea sahaba mmoja anamtafuta ndugu yake, amekwenda kumtafuta katika wale waliokufa ili kama kafa yuhanniuhu bishahada, ampe mabruki yeye kufa shahid. Akamkosa, akasema idhan atakuwa hajafa. Akaja akawafata wale waliookoka, akamkuta hayumo, akasema atakuwa wapi? Akaenda kumtafuta katika wale waliokuwa hoi, wako katika sakaratul maut, wamejeruhiwa, wameumizwa, wamekatwakatwa na mapanga kupita kiasi. Akamkuta ndugu yake amelala na ana watu 9 katika masahaba wenzake. Akamfuata akamwambia, akhi, ndugu yangu, pole kwa kuumia sana, na hongera kama unakufa utakufa shahidi, kwa sababu maumivu haya yametokana na vita vya jihadi. Ndugu yangu, nini unahitaji katika lahadhati hizi al-akhira? Madha turidu minni fi hadhihi al-lahadhati al-akhira? Unataka nini kutoka kwangu katika kipindi hichi kigumu? Uko mwishoni mwishoni kabisa mwa maisha yako, kana kwamba upo katika sakaratul maut. Akamwambia, nahitaji maji ewe ndugu yangu. Tamanna alma. Akamjia kwa birika, ibriq fihi ma. Alipomletea na akataka kummiminia yale maji ampe, kwa sababu yeye ndo katamani maji, kwa sababu yeye ndio aliomba maji, kwa sababu yeye ndio alioagiza maji. Akamwambia, hapana ndugu yangu, haya maji japo nimekuagiza mimi, mtazame aliyekuwa pembezoni mwangu, huenda yeye anahitaji maji kuliko mimi. Akasema, nikamfuata wa pili nikataka kumpa maji, wa pili na yeye akaniambia hapana, mtazame watatu anaugulia sana kuliko sisi, anaonekana ameumizwa sana kuliko sisi, hebu kampelekee maji huyu watatu. Watatu naye anamwambia hapana, mpe wanne. Kila mmoja akawa anataka mwenzake apate katika kipindi kigumu cha sakaratul maut, kipindi kigumu cha sakaratul maut, mtu anakufa anapewa maji, asema mpe mwenzangu. Mpaka katika sakaratul maut masahaba walikuwa wanajua namna ya kumtanguliza, kumpendelea, kumjali, kumthamini ndugu yake Muislamu kabla ya nafsi yake. Allahu akbar. Sisi leo tupo katika msikiti mmoja, tumeletewa watu misaada, hizi nyama zinazotoka haji, nyama za udhiya. Gari ifike pale msikitini, watu wajue kama kuna nyama zimeletwa. Hawatokaa watu wote katika mistari yao ya katika safu zao za msikiti. Kila mmoja hata kama sala bado, macho yake na atanyanyuka kukimbilia yeye apate nyama, kwa sababu akizubaa tu amekosa. Halikadhalika tende zikiletwa, tunaona katika misikiti mbalimbali, baadhi ya maeneo, sio sehemu zote, tende zikiletwa za futari, mfungaji anakimbilia tende, asubiri aletewe apewe mkononi mwake. Na masahaba hali yao, mtu anampa mwenzake kabla ya nafsi yake. Kipi kilichotokea? Wamemzungusha kama mpira, amekwenda mpaka kwa watisa. Watisa naye akamwambia sitaki maji, kamwanze tena yule ndugu yako wa kwanza. Aliporudi kwa ndugu yake, yapi aliyoyakuta? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Tupate mapumziko mafupi, alafu tuwe pamoja inshallah.
لا بد من فجر يحين.